Katika njaa, Yesu mkate wa uzima.
Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutoshe.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 34. Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhuria nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabu mtu uovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Nisome pia ule mstari 29 34. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu alisema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tuna ujumbe unaohusiana na Bwana kurejea tena. Ukisoma mlango ule wa 34 katika kitabu cha Kutoka ukaishia hapo, huwezi ukaelewa vizuri. Lakini ukianzia mlango wa 32 utaona uajabu ambao alionao Mungu wetu. Katika mlango wa 33, hii ni habari inamhusu mtu anaitwa Musa. Mungu alikuwa amesema naye na akamwambia apande kwenda mlimani, na huku alikaa siku 40. Alivyokuwa amekaa siku 40, maandiko yanasema mchana na usiku. Wakati huo hakupata chakula. Mwishoni ukisoma utaona Mungu akawa amechonga mawe mawili, na baada ya hapo yale mawe mawili akaandika zile amri 10. Inawezekana zilikuwa jiwe hili amri 5 au na jiwe hili amri 5, au inawezekana vyovyote vile, kwa sababu huwa sentensi zinatofautiana urefu. Bwana sifiwe. Sasa Musa akiwa kule mlimani amejaa furaha na Mungu, kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu ni zaidi ya chakula. Ninaamini wote tumekuwepo tangu asubuhi hapa, ibada ya kwanza, tumekuwepo ibada ya pili. Hakuna kipindi kizuri kama kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukakuta Bwana anaponya magonjwa yako. Kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukakuta anaondoa stress au msongo wa mawazo. Kwenye uwepo wa Mungu unaweza ukasahau maudhi uliyoachana nayo muda mfupi kutoka nyumbani kwako. Kwenye uwepo wa Bwana unaweza ukasahau hata kile kilichokuumiza unapokuja. Penda sana kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Wewe una sehemu ya uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu ndio tofauti inayotutofautisha sisi na watu wengine. Kwenye uwepo wa Mungu inatufanya wiki tunalolikabili wiki ijayo tulikabili kwa ushindi. Kwa sababu uwepo wa Mungu umetupatia jicho la kuona kesho, au limetutengenezea stamina. Sasa kipindi hiki cha uwepo wa Mungu, shetani naye huwa anapenda kujihudhurisha kwenye uwepo wa Mungu. Siku 40 zimeisha, mbao ziko mkononi. Musa anashuka kutoka mlimani. Huko mbele tutakwenda kuona hakujua kwamba unapokuwepo kwenye uwepo wa Mungu huwi vile vile. Ni vizuri mama, unapokuwa baada ya ibada, unaporudi nyumbani, wakati mwingine wakusanye watoto wako, weka mikono, watamkie maneno. Mwambie ubarikiwe wewe waziri, ubarikiwe wewe mchungaji, ubarikiwe wewe, mbarikiwe, mbariki, tamka. Maana unapokuwepo kwenye uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu huwa unasababisha hata kuhamia kwa watu wengine. Uwepo wa Mungu unaweza ukasababisha hata mavazi yako yakatenda muujiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema hata baadhi ya leso zilizotoka mikononi mwa kina Petro wakapelekewa wagonjwa, zilipowafikia zikasababisha neema. Haimaanishi kwamba kuna nguvu katika leso. Kuna nguvu katika kule kuhama, imetokea mahali. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, sasa Musa anapokaribia kufika chini, wakaanza kukutana na kelele inayotokea bondeni. Wakati wanaisikia ile kelele inayotokea bondeni, Yoshua akamwambia Musa, nasikia kuna kelele. Je, ni kelele ya ushindi? Musa akasema hiyo sio ya ushindi. Je, ni kelele ya kushindwa? Hiyo sio kelele ya kushindwa. Lakini kabla ya hapo Mungu alikuwa amemwambia hivi Musa, akamwambia shuka, nenda kawaone watu wako uliowatoa Misri. Mimi ninaamini sentensi ilimuumiza kwa sababu Musa alikuwa yuko makini, anamjua Mungu sio mropokaji. Anajua Mungu sio Mungu, anajua kuzimiliki ghadhabu zake. Anajua kumiliki. Kwa hiyo akajua ni nini sentensi hii. Nenda kawaone watu wako. Kwa mara ya kwanza ndipo anasikia sentensi ya Mungu anasema watu wako. Lakini tunamuona yeye ndiye aliyemtoa Midian. Anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu. Leo anasema wako. Naye akajisikia ili nini? Baadaye tunaona Musa anafika, anaona zile nyimbo zinaongozwa na mtu anaitwa Haruni. Wametengeneza sanamu bora. Watumishi wa Mungu, sio sanamu halikuwa bora, ni sanamu bora, yani la viwango. Na lile sanamu lililo la viwango wanalizunguka, wanasema wewe ndiye Mungu uliyetutoa katika nchi ya Misri. Wewe ndiye Mungu Uliyetutoa katika nchi ya Misri. Wewe ndiyo Mungu uliyetutoa katika nchi ya Misri. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukaangalia lile kosa moja lilisababisha makosa, lilisababisha matukio mawili. Wao wametengeneza sanamu, Mungu kaliona sanamu kakasirika. Na aliyekasirika anamwambia watu wako, Musa anaambiwa watu wako, naye anakasirika. Wakati amekasirika sasa, hasira ya mwanadamu haitendi iliyo haki ya Mungu. Yeye alipofika pale hatua ya kwanza, Musa akasema vunjeni ili sanamu. Akamwambia vipi kwanza Haruni, imekuwaje? Anasema tuliona unachelewa. Nataka nikwambie kutosubira ni kitu kinachomhitaji kila mtu aliyeokoka. Kusubiri, ngojea, piga moyo konde, endelea kumngojea Bwana. Unaweza ukamngojea Bwana kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Haijatosha, mngojee mpaka atakapotokea. Kwa sababu usiku utakapokuwa umemngojea ukasema amechelewa, utakuwa umeharibu vyote, hata vile vya kule nyuma. Tuliona unachelewa. Kwa hiyo tulivyoona unachelewa, tukasema akina mama wote vueni vitu hivi vito vya thamani, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna nini, wakavileta, halafu wakaviyeyusha. Niseme asubuhi ya leo Mungu hajachelewa. Inawezekana mwezi wa 7 ulifikiri utapata jawabu lako, hujalipata, Bwana hajachelewa. Inawezekana mwezi wa 8 ukasema ndio kabisa. Watumishi wa Mungu, mimi nikueleze, ni mimi na ushahidi. Wakati mwingine unaweza kuomba, unajua kabisa nimeshapata jibu, lakini ghafla unakuta halijatokezea. Shetani asikujaribu kumwekea, kutaka kumchezea, kumtisha Mungu. Shetani anaweza kukuletea, unajua hata nadhiri ziulize, zihoji kabla ya kuziweka, zihoji. Unaweza kukuta shetani akakuletea wazo la kijinga. Mwambie Mungu, nakwenda masaa 42 au 72 ya maombi, ninajua hii masaa 72 litatokea jawabu, lisipotokea sijui kama kuna Mungu. Hiyo ni shetani kakutega mtego, sio Roho Mtakatifu. Wakati unaweka nadhiri, angalia kuna sauti gani na inatoka sauti na vyanzo gani. Kuna vyanzo vingine vya nadhiri ni sauti za jaziba. Kuna vyanzo vingine vya sauti za nadhiri umemsikia mtu anasema. Sisi hatuweki nadhiri kwa sababu tumemsikia mtu anasema. Sisi tunaweka nadhiri kwa sababu tumemsikia mtu anasema, halafu baada ya hapo yule ninayemjua Roho Mtakatifu naye anasema huu ndio wakati. Endelea kumngojea. Endelea kumngojea kwa ajili ya afya yako. Endelea kumngojea kwa ajili ya kile ambacho Bwana amekisema kwako. Sasa watumishi wa Mungu, tulipokuwa tumefikia hapo kwenye habari hii ya Musa, sasa wamefikia, wametengeneza lile sanamu. Lilivyotengenezwa lile sanamu, ukisoma mlango ule unaofuatia, mlango nafikiri ni wa 32, unaonyesha jinsi ambavyo mgogoro, hali iliyo mbaya. Ukisoma mlango wa 33 tunaona ile hali mbaya imeanzisha wazo. Wamekubali jamani, kweli. Lakini tuangalie pale juu ya vitu aina mbili. Aina ya kwanza, Mungu aliyechukia na binadamu aliyechukia na mwanadamu aliyeudhi watu. Amemuudhi Mungu na kamuudhi Musa. Mungu akupe kuzimiliki hisia zako. Kuchukia, ghadhabu, Kuzimudu ghadhabu, ili kuzimudu hasira. Kuna zile hasira za kwetu. Bwana asifiwe. Kila mtu ana hasira. Wangapi hatuna hasira? Ila tu ni kiwango gani jinsi ya kuzichukua. Anasema jua lisifanyaje? Lisichwe. Bado una uchungu wapi? Moyoni. Hasira, kuzichukua hasira. Sasa Musa akafika pale, alipoona kwanza, jambo la kwanza, alipofika pale ameudhiwa na mambo mawili. Mungu kamwambia watu wako, halafu anataka kuwatetea kweli, anakuta jamaa wana sanamu. Anamuuliza Musa na mwana naye anaendelea anacheza, anacheza, anacheza. Wewe Haruni vipi? Baada ya hapo Musa akakasirika, akasema liyeyusheni kwenye moto ili. Wakaliyeyusha kwenye moto. Walivyoliyeyusha kwa moto, kakasirika, akaamua likawa limeyeyuka, limeyeyuka, likawa lina vipande vipande, kalikoroga kwenye maji. Alivyolikoroga akasema, mnakunywa sasa ninyi watu. Hebu pata picha hiyo, kunyweni. Maana nasema hivi, sanamu sasa lilikuwa liko pale, lakini sanamu lote liko ndani ya wana wa Israeli. Ukiangalia kisikio kiko kwa huyu, yani kila mtu vipande vidogo vidogo vilivyotoka kwenye lile sanamu. Mlango wa 33 tunaona wana wa Israeli wanalia, wanaomboleza. Hatukujua ni huyu kiongozi wetu, angelituambia hatungelifanya hivyo, ni hivyo. Wakaendelea wakalia. Baadaye Mungu akaambia, sawa, nimewasikia. Sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi najitoa, sitakuwa nawaongoza, ila nimeamua mimi nirudi zangu mbinguni, malaika atakaye anaenda mbele yenu. Musa akasema, mmesemaje? Akasema hivi, kuanzia leo ninyi ni watu wenye shingo ngumu, wenye vichwa vigumu. Kwa hiyo nimeona tu la msingi, ili nisije nikawaangamiza, nimeona mimi nirudi zangu mbinguni, nimlete malaika aongozane na ninyi. Fikiria Musa alijisikiaje? Ameshasoma habari za malaika. Kwanza amejua malaika ni viumbe, lakini Mungu sio kiumbe, ni Mungu, ndiye asili ya vyote. Sasa sisi tuongozwe na kiumbe. Sisi na malaika tuna tofauti tu juu ya maumbile na kazi zake tu, lakini yeye ameumbwa na sisi tumeumbwa. Akasema, Bwana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kukawa na mabishano makubwa. Wakati wanaendelea na yale mabishano makubwa, ndipo tumeipata habari katika huu mlango tuliokwenda kusoma, mlango wa 34, ambapo sasa tunaona Biblia inasema hivi: kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili mfano wa zile za kwanza. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutaka tuangalie baadhi ya tabia za Mungu usizoweza kumtenga nazo. Tabia za Mungu ambazo huwezi kumtenga nazo. Jambo la kwanza ambazo tunaweza tukaangalia hapa, mlango ule wa 34, tuangalie ule mstari wa 4, unasema hivi: watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi vaeni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Bwana sifiwe. Tunakutana na jambo la kwanza. Ukisoma ule mstari wa 34, mstari nafikiri ni wa 6 au wa 7, unataja mambo kama manne au matano kama sio sita.
Jambo la kwanza tunamwona Mungu anasema hivi, mstari wa 6, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu uovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha 4. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, yule ambao umesoma ule mlango wa 32, jinsi Mungu alivyoudhika, jinsi Mungu alivyokuwa amenyong'onyea kwa yale yaliyokuwa yametokea, tunakutana na tabia ya kwanza ya Mungu. Mungu ni mwenye huruma. Bwana sifiwe. Hebu tuangalie kwa muda mfupi neno huruma. Wanadamu wanazo huruma, lakini hii huruma tunayoizungumza ya Mungu sio huruma ile ambayo wanadamu, ni zaidi ya huruma ya wanadamu. Kama lingekuwa ni neno la Kiswahili au neno linalotofautisha kile ambapo huruma za wanadamu zinapoishia ndipo huruma ya Mungu inapoanzia. Bwana sifiwe. Basi mchana huu wa leo tunaona kwamba jambo la kwanza, wana wa Israeli baada ya kulia, baada ya kuomboleza, tunamuona Mungu yule aliyesema kwamba sita kuwa katikati yenu, nitamtuma malaika. Lakini tunamuona baada ya kilio Mungu anasema nitakwenda katikati yenu. Asubuhi ya leo mwandishi wa kitabu cha Maombolezo anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Uaminifu wa Bwana ni mkubwa. Mungu ana huruma. Mungu anatujali. Tutaangalia vitu kama 6 vinavyohusu tabia ya Mungu. Lengo la kujifunza tabia ni sawasawa na mzazi. Kila mtu anafahamu mzazi wake tabia yake. Kwa mfano mimi nilikuwa namfahamu mzazi wangu, ni tofauti na mababa ambao ni mababa wa wengi. Baba wa kwetu hakuwa mwongeaji sana, lakini alikuwa anachukia makosa, na alikuwa wakati wa kuadhibu makosa anasubiri hasira yake imepungua. Mnaweza mkafanya makosa saa 4 asubuhi, mkakuta mnaendelea tu mpaka mnakula chakula. Baba alikuwa ukitaka asikuadhibu usile chakula, lakini sasa yani hiyo ilikuwa ni ya kwake, ni ndani ya moyo wake. Basi mkisha kula chakula mtaona miaka ile ya kwetu ya sisi tofauti na ya kwenu ambayo mnaangalia TV. Sisi tulikuwa tuna gogo kubwa la kuni, akina watoto wa kiume tuko pale, halafu baadaye na watoto wa kike wanakuja mnapokuja kwenye sala ya mwisho ya kwenda kulala. Sasa kama ulikuwa na kosa, kwa sababu tabia yake ilikuwa anasubiri mle chakula, mkisha kula chakula yani haonyeshi kuchukia. Ukiona mmesha kula chakula alafu baba ametoka nje amevaa blandi, likoti lile la security, yani lile mablandi marefu yale, anatoka. Baada hapo anakaa kama dakika kadhaa hivi, alafu anaporudi anarudi, alafu anafunga mlango, alafu anamletea kiti hapa. Wakishamletea kiti hapa sasa anaanza sasa yule mlengwa wa tatizo anaambia, hey, wewe ulijifanya mjanja. Basi unafika pale atakuuliza maswali, atakuuliza maswali. Baada ya kukuuliza maswali sasa hakuwa anachapa hivi ile ya mcharuko ile. Anakuambia unalala chini. Ukipiga ukifuta hivi anaambia umefuta. 1, 2, 3 umefuta, naanza tena.
Kwa hiyo sasa tabia, kwa sababu nafahamu tabia yake, kwa hiyo sasa unaangalia na lazima uadhibiwe. Na yeye moja tulimgundua kwa umbali, baba huwa haadhibu mtu mgonjwa. Basi utamwambiaje? Basi unajua tu wakati wanakula chakula, wewe mwenye kosa lako unasema hapana, mimi sili chakula. Kwa nini huli chakula? Sili chakula, ninaumwa. Naumwa. Umeanza lini kuumwa? Unaanza kusema ninaumwa. Ninaumwa. Basi ni kweli, yani ila jiandae, unabadilishana viboko kwa kutokula. Kwa hiyo inachotokea sasa, basi naendelea hivyo hivyo. Yani kadiri dakika zinavyozidi kwenda, sasa hata kuhema unaanza kutetemeka tetemeka, uone kama mna baridi. Baada ya hapo inafika mwisho, mnaenda kulala, maana mtuhumiwa anaumwa. Huyo ni baba wa kwangu, wa kwako nao unamjua. Lakini na baba yetu Mungu ana huruma. Ana tabia ya huruma. Ana tabia ya huruma. Anasema kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo na Mungu anavyohurumia wamchao. Mungu wako ana huruma. Huruma alionayo ni ajabu. Alitumtuma Yesu kwa tukiwa wenye dhambi. Aliingilia kati wakati wa uovu wa mama na baba yetu Adam walipotenda kule bustani. Alimfukuza, lakini bado aliendelea kumfuatilia. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu ni mwenye neema. Bwana sifiwe. Tabia ya Mungu ni neema. Neema kama ambavyo tunavyozungumza, neema ni somo pana. Neema maana yake ni, kwa tafsiri ya kwanza tunaweza kusema neema ni nguvu ya kukuwezesha. Neema kukuwezesha maana yake ina neno pana. Kwa mfano, niko hapa mbele yako, kuna kitu kinachoniwezesha nisimame mbele yako. Nimesimama mbele yako, kuna neema inayoniwezesha kufikia kwenye hitaji lako. Mimi siyajui mahitaji yako, lakini Mungu anayejua mahitaji yako. Sasa neema ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ambayo inatuwezesha kufanya jambo. Neema. Sasa Mungu ni mwenye neema. Neema maana yake ni kitu ambacho hujakigharimia. Tunaona wana wa Israeli, tunaona pale kwenye zile anasema ni mwenye neema, mwenye huruma na neema. Neema maana yake ni kitu ambacho tunaishi katika nyakati ambazo kiuhalisia, Bwana asifiwe, baada ya neema ya Mungu inasababisha kutuokoa. Bwana asifiwe. Tukishaokoka, neema ya Mungu haiishii hapo. Neema ya Mungu inatusababisha kukulia wokovu. Kwa sababu kuna wale mtu ambaye amepungukiwa neema, akishaokoka, baada ya hapo akisemwa na mtu tu, unasema mimi siji kwenye kanisa lenu. Nini alinisema mtu? Lakini kuna majitu kama sisi walisema wakamaliza, bado tunaendelea. Ni kitu gani kilichosababisha tuendelee? Ni neema. Hatuwezi kujisifu kusema kwamba we mwenzangu tuliokoka pamoja, mwenzangu vipi? Akamwambia bwana, lile kanisa, lile kanisa. Kumbe pamoja na lile kanisa yumkini kuna limchongoma, lakini ile limchongoma kazi yake ni kutengeneza usugu wa ngozi za wengine, kutengeneza usugu wa moyo, ili usiwe mtu wa kuweza kuharibiwa na ukawa na kamoyo kadogo. Neema ya Mungu inatuwezesha. Neema ya Mungu inatuwezesha. Neema ya Mungu ndiyo neema ambayo inafunika huduma zetu. Ninyi kila mmoja mwenye huduma ana neema yake. Bwana sifiwe. Kuna neema nyingine ni ya kanisani kwako tu. Kuna neema nyingine ya nyumbani kwako tu. Okay, nyumbani kwako unaimbisha mpaka tunabarikiwa. Yaani nyumbani kwako ile jioni tunapoimba pale, Tunabarikiwa. Sasa usivuke kutoka kuimbisha nyumbani kwako ukasema hapana, hapa hapana mchezo hapa. Na mimi mzee Aira nipange. Nipange mzee Aira. Sasa neema yako ni ya nyumbani kwako. Na tunatakiwa tukue katika nini? Neema. Tunatakiwa tuna neema lakini tukue katika neema. Ile neema ya kuimbisha nyumbani kwako uikuze mpaka kwenye kuimbisha kwenye mtaa. Uimbishe kwenye mtaa, kwenye mtaa, kwenye mtaa, ghafla unatokezea msiba, na wewe imbisha hapa. Inaendelea neema, neema, neema. Baadaye unakuja kukuta siku ya vijana wakaambia imbisha. Inaendelea neema, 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 neema. Baadaye wanakuambia siku ya Jumatano utaimbisha. Nataka nikwambie inaendelea kufanyaje? Kukua. Sasa neema ya nyumbani kwako endelea kuikuza. Bwana sifiwe. Endelea kuikuza. Mimi huwa ninajifunza mambo mengi sana kwamba kuna wakati fulani nitaka nizungumze neema ni kitu ambacho hukigharamii. Yaani hufanyi shughuli, unakuta kuna Mungu anaendelea kufanya hivyo. Sasa neema ni kitu sicho kigharamia, lakini kuikuza neema ni juhudi yako. Neema ukiwa nayo ni ghafla Mungu ameileta, lakini ili iendelee kukua kuna kitu cha kufanya. Ukisoma kwa Musa, Musa alipokuwa ameshuka na zile mbao akapiga, akazigonga, yani alizibwaga chini. Alipozibwaga chini akamwambia sasa unaporudi hizi za pili, hizi za pili kachonge wewe. Utakapochonga wewe mimi ndio nitakafanyaje? Nitaandika. Gharamia. Neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema. Neema inahitaji na wewe uishu. Kuna neema Mungu anafanya na wewe uiboreshe neema, ukue katika neema. Ndio maana maandiko yanasema asiwepo katikati yenu mtu mwenye moyo mbovu akapungukiwa na neema. Akishapungukiwa na neema, ile neema ikaanzisha uchungu, na ule uchungu ikasababisha kunajisi na watu gani? Na wengine. Kwa hiyo neema ni kitu cha muhimu. Vitu gani vitakavyosababisha kuikuza neema? Kwanza, neno la Mungu ni miongoni mwa vyombo vizuri vya kuikuza neema. Neema, neno la Mungu. Neno la Mungu liko katika mazingira, tunaweza tukaligawanya katika maeneo kama matatu. Neno la Mungu lile unalisoma kwenye Biblia, kama ulivyolisoma hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo, hilo umelisoma. Halafu lile lile neno ulilolisoma, Roho Mtakatifu anaanza kulitafsiri kwa mazingira yako. Unaanza kusema kitu ambacho umesema neno hapa, akawa neno, akawa neno, akawa neno, akafanyika mwili, akafanyika hivi. Baadaye unaanza kukuta Roho Mtakatifu analibadilisha ili liweze kukusaidia wewe. Neema inakuzwa na maombi. Ndio maana nafikiri katika miongoni mwa matangazo akasema, jamani, na ninyi mnaosimama muombee kile mnachosimama. Sasa neema tena uombee tena neema. Neema ni umepewa, lakini inachochewa na maombi. Watumishi wa Mungu, sio hivyo. Tabia nyingine. Kwa hiyo Mungu ni mwingi wa neema. Kwa Mungu kuna neema. Ukifika mahali ambapo huna uwezo wa kwamba utasonga mbele, kuna neema ya Mungu itakwambia usonge mbele. Umefika mahali, unajua tunatofautiana wote. Tunatofautiana wote kwa sababu gani? Wote kama sisi tulivyo. Kila mtu ana ukomo wake. Ulishindaje hili? Nataka nikwambie kuna watu wana ndoa ngumu lakini watafika mbinguni. Lakini kuna watu wengine wana vindoa, ndoa hutafika mbinguni. Yaani sio ndoa tu, yani kila kitu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine ana deni kubwa lakini mbinguni atafanyaje? Atastahimili. Atastahimili.
Atastahimili. Anakaribia kuaibika, anakaribia kuaibika, yani anakwenda mpaka baadaye unamkuta kapenya katika neema. Mwingine, yani nataka nizungumze juu ya neema. Mungu ana tabia ya neema. Unapolala jioni unakuta kesho kama hivi, kesho ni siku yangu ya kuaibika. Rudi kwenye tabia ya Mungu ya neema. Ninajua kesho ni tabia nitaaibika, lakini kwa sababu ninaye Mungu, najua neema ya Mungu ipo. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Neema ni kama kwenye basi. Mabasi ya kwetu ni tofauti na mabasi ya kwenu. Mabasi ya kwetu zamani yalikuwa unaingilia mbele au popote pale, lakini kule nyuma walikuwa wanaita mlango wa dharura, emergency doors. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo kwa sisi wa zamani, sio kama ninyi mnapenda kukaa kwa dereva. Sisi tulikuwa tunapenda kukaa nyuma, kusudi ikitokea la kutokea ni kichwa tu. Yaani kwanza hausumbui wala huumii. Yaani umewekewa mazingira yale ambayo haukuumizi. Kwa hiyo unasikia hey, jamaa kapiga ti, watu wanatoka, wanatoka, wanatoka. Waliokuwa kwa dereva wamebana na viti. Nataka nikutangazie kuna emergency door kwenye ufalme wa Mungu. Kuna emergency door wiki hii. Nataka nikwambie kifo hiki kuna emergency door unatoka. Ugonjwa huu kuna emergency door inatoka. Angalia yule mwanamke kaugua na miaka mingapi? 10 na mingapi? 12. Lakini anaenda anaenda anaenda. Lakini yule mwanamke moyoni mwake alijua kuna mlango wa dharura. Sijui kama ni kwa huyu, kama ni kwa hospitali ya rufaa. Nataka nikwambie unapofikia kwenye hospitali ya rufaa, inapomalizika dokta bingwa anatokezea bingwa ambaye anasema huyu hata mimi hii sijasomea. Kuna mlango wa dharura. Mungu ana mlango wa dharura. Nataka nikwambie binti, kuna mlango wa dharura. Nataka nikwambie mzee, kuna mlango wa dharura. Nataka nikwambie kanisa, kuna mlango wa dharura. Kuna wakati ambapo mauti unaiona hapa inasema naanzia kwa huyu, kuna emergency door. Kwa mkeo kuna emergency door. Mpaka wote kuna mlango wa dharura. Na kutangazia mwezi wa 10 huu kuna mlango wa dharura. Mlango wa dharura kwa ajili ya afya yako. Mlango wa dharura kwa ajili ya mtaji wako. Mlango wa dharura kwa ajili ya afya yako. Mlango wa dharura kwa ajili ya huduma na utumishi wako. Kuna mlango wa dharura. Biblia inasema ya kwamba ni mwingi wa neema, ni mwingi wa neema. Mimi na wewe tukikaa, ukimkuta mtu ambaye ameokoka jana, kwa ninyi ambao mmekulia wokovu, ukimwona mtu aliyeokoka jana, inashangaza kuona unaweza kumletea matakataka. Mweleze umeokoka, Yesu anaweza. Mweleze vile alivyokutendea wewe. Mweleze jinsi ulivyokataliwa. Mweleze jinsi ada zisivyokuwepo. Mweleze ulivyofanyiwa. Lakini leo sio wewe tena. Yule ambao walikuwa wanakuona dude, leo ndio anayetegemewa nyumbani. Tena wanasema nina mtoto wangu bwana, na mtoto wangu, mtoto gani? Ameokoka. Yani na mtoto wangu nalilokole. Ila sukari huwa napataga. Ila haya mengine haya ninalipa ni ya kuyakomboa rumande, lakini toto langu ninalitoto mimi. Nataka nikwambie mtie moyo mwingine. Na kutangazia kuna mlango wa dharura. Nataka nikueleze Mungu ni zaidi. Tena mlango wa dharura wa Mungu ni tofauti na basi la Lerwe. Mabasi ya Lerwe yalikuwa na mlango mingine ilikuwa migumu. Mingine imeshika kutu. Unapiga ti, unaona kichwa kimevimba. Ti kimevimba. Mpaka unasema leteni gogo. Lakini wa Mungu, hata mabasi ya Makoporo yalikuwa yana mabasi mlango wa dharura. Wanakwambia bonyeza tu hivi kichi, unaona kioo kimetoka huko. Wewe anzisha. Mungu ana mlango wa dharura. Mungu ana neema. Nataka nikwambie hivi, neema haimaliziki unapookoka.
Nataka nikwambie neema haikumaliziki kuhudumu kutumika tu hapa. Nataka nikwambie neema ni ajabu. Neema, neema, neema. Watangazie adui yako kwamba nina neema mimi. Watangazie wale waliopanga mabaya, waambie pangeni, lakini ole wenu, mimi nina neema, nina mlango wa dharura. Mtanifuata kwa huku, mtanikuta kule. Mtanifuata kwa huyu, mtanikuta kule. Mtanifuata, watafanya hivyo na kutangazia Bwana na mlango wa dharura. Bwana, nataka, kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunafadhaika? Wewe kule kwenye ajira yako kuna mlango wa dharura. Nakwambia maana ya neema, neema, narudia tena neema. Neema ni kitu ambacho ukoo wenu haina. Neema kabila yenu haina. Neema taifa letu haina. Neema iko kwa mfalme wa wafalme. Neema iko kwa Bwana wa mabwana. Neema, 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 neema. Watumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwa taarifa yako, kama ingelikuwa una, yani Mungu anataka kukuonyesha alivyokuponya na mauti, ungelikuta kuna zaidi ya makaburi 200. Halafu namuuliza hapa ilikuwaje? Akasema hapa ni wakati wa kuzaliwa, kuna homa ilikuja, si unaona una vidotidoti, ilikuwa hiyo ni, ilikuwa ni kifaduro hiyo. Walikufa wengine wote, wewe ukafanyaje? Ukaibuka. Ehe, neema tena nyingine vipi? Katika miaka 5 katika watoto sijui angekuwepo nani hapa ningeuliza, huwa kuna chati yao ndani kati ya wanaozaliwa kati ya mpaka miaka 5 wangapi wanapona? Kilichosababisha upone wewe sio kinga. Watu wenzio walipata mpaka dozi mara 2, lakini pamoja na dozi kuna neema. Nataka nikwambie, ndio maana hata mtu anapotaka kukuhujumu amuulize Mungu wako, ili jitu umetoka nalo wapi? Mwambie nataka Bwana, nataka kumhujumu Yahira, nenda kamuulize Mungu wa Yahira. Mwambie hivi nataka kumwambia wewe wenzio wamegonga kuta tangu kule Kigoma, tangu akiwa hajaokoka, tangu akiwa shuleni. Wewe usicheze na mtu huyu, ninamtumiaga neema tu. Mwaka wa kwanza, sasa hivi ana miaka kadha wa kadha. Kwa hiyo ndani ya miezi ya kadha wa kadha haijawahi kuisha na haitaisha. Neema ya Mungu sio luku. Neema ya Mungu ukitaka kuikatisha, anza kuishi maisha machafu. Ukitaka kujiondoa kwenye neema tu, anza kuishi maisha mabaya. Mungu anawaambiaje watu wako? Leo Mungu anamwambia Musa, watu wako. Watu wako kwa ajili ya nini? Sio watu wangu. Mimi ni mtakatifu na nitakuwa mtakatifu, ninashughulika na wenye dhambi, lakini silei dhambi. Silei dhambi. Hapo yani hapo ndio kabisa, huyu sio Mungu. Mungu anakueleza palipo na tatizo utalilipia, atakusamehe, lakini bado kuna madhara ambayo mengine yanaweza kukupata. Ikimbie dhambi, neema ya Mungu ikalipo. Ninyi mnaosafiri kwenye magari, ni neema tu inayoenda na ninyi. Tena natakiwa ikiwezekana hata kila baada ya mwezi njoo itolee sadaka neema ya Mungu. Kila baada ya miezi mitatu njoo itolee neema ya Mungu. Ndio unaichochea. Kila baada tunapomaliza mwaka njoo, kwa sababu ungelisikia jinsi wanavyokupangia wenzio wenye chuki walio wengi. Wanakupangia, unajua tena, unajua shida shetani hesabu zake haziendagi vizuri. Yani shida za shetani kama tungelita satellite yake inayochukua matukio iko nje ya target. Na kueleza hivi iko nje ya target kwa sababu ndivyo ilivyo. Hata hizi GPS mnazosema wanapiga mahesabu hapa na hapa. Ehe, tunataka tukashambulie kinu kinachotoa umeme pale pale. Nitolee mfano wa pale yani Israeli kuna sehemu moja inaitwa Netanya. Hapo ndipo 80% ya umeme wote wa nchi ya Israeli unatoka pale. Wakati wa vita vya Saddam Hussein.
Wakasema ili tunapigana na hawa ili tuwakorofishe wa Marekani, tupige Waisraeli. Na Waisraeli tuwapigeje? Tupige kwenye kinu chao kinachofua umeme. Nataka nikwambie GPS za shetani na za watu walio kinyume chako zote hazisomi kama ilivyo. Wakaandaa. Mimi nazungumza kwa sababu nimefika. Wewe unasikia liskadi, mimi nimeliona. Basi wale wakafanyaje wakati wa vita vya Saddam Hussein? Wakaamua kabla mambo hayajakaa sawa, wakaamua kuelekeza kwa watoto wa Mungu, wana wa Israeli. Wakilenge shabaha kituo gani? Kituo kile cha Netanya. Skadi iliyoelezwa vizuri, GPS michami, kompyuta t, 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 weka zozote zile. Wakasema kwa maneno yale ya kwao, hapa wana wa Israeli tunawafunza adabu. Halafu wanasema tunataka tuwafute hawa. Nataka nikwambie taifa la Israeli halifutwi, kanisa halifutwi, na mteule hafutwi. Yaani nataka nikwambie, na kwa nini hafutwi? Neema tunajivunia. Neema, neema. Naomba endelea kuichochea neema. Neema ndiyo ulinzi wako. Neema ndiyo kila kitu. Neema, tumeokolewa kwa neema. Wengi lakini mimi niliokoka. Wengi lakini wewe umeokoka. Binti yetu anasema anatokea wapi? Kenya. Lakini sasa nilipojisikia hapa nimejikuta kama pana. Kwa hiyo ile sio sisi wala sisi tusije kusema hapa pana Mungu, tuna Mungu sana. Neema ya Mungu imezitengeneza tabia zetu kwetu. Tabia za Mungu tunaanza kuziona. Tunaanza kuona vile neema ni kitu kizuri. Walipolipua wakalenga kimya. Wakati wa Waisraeli hawajui chochote kama kuna Saddam anataka kulenga vinu vyao vinavyotoa umeme pale Netanya. Ni pembeni tu ya ni bahari ya Mediterania. Nataka ni nini kilitokea? Sio ujanja wana wa Israeli, kwa sababu hawajui adui yao wanavyofanya kwa siri. Nataka nikwambie mambo ya siri ya mwezi wa 10 Mungu ameyanasa. Mungu ameyanasa. Mungu ameyanasa kwa watoto wa darasa la 4. Mungu ameyanasa kwa watoto wa darasa la form 1 yote. Lakini sisi na mimi hatujui, ila tulichoomba tuliomba maombi ya mwisho wa mwezi. Baada ya kuomba maombi ya mwisho wa mwezi, manema ya ajabu yamekaa kama Patriot upande upande. Ukienda huko liko Patriot, ukienda huko tena bora linaloweza kulifuata lile skadi kutoka likiwa angani. Lakini wakati ule kulikuwa hakuna kitu cha namna hii. Nataka nikwambie lile hiyo skadi iliyopigwa mahesabu vizuri kwa GPS nzuri ilitua kilomita 4 kabla ya kufika wapi? Kwenye kile kinu. Na ilipotua haikulipuka. Kwa jambo la kwanza, yule aliyekuwa wanasayansi wa kule Iraki, vilivyoshangaza, jambo la kwanza ni kwa nini imetua kilomita 4 kabla. Nafikiri nyinyi mnaohusiana na mambo ya mitandao mnaweza mkaniunga mkono. Imetuaje? Alafu jambo la pili, kutua itue, lakini kwa nini haijalipuka? Wana wa Israeli walivyo wahovyo, wakafanyaje? Wametoa tu yale madude yanayoweza kuleta madhara, lakini mpaka leo mnapokwenda kutembelea nchi takatifu, mnapita mnaliona hii ndio nini sasa? Ndio skadi. Ala, ndivyo ilivyo. Mmeifanyaje? Kwa sababu tumeiharibu tu. Kwa hiyo tunaiharibu kusudi na siku moja vijukuu vyao vitakuja ili vijifunze juu ya neema ya Mungu ya nchi yetu. Asubuhi ya leo ninajivuna kwa sababu nina neema. Asubuhi ya leo unajivuna kwa sababu una neema. Asubuhi ya leo tunapenya zaidi ya kupenya kwa sababu ya neema. Asubuhi ya leo anasema watajikusanya kwa njia ngapi? Lakini neema ya Mungu itawafanyaje? Ikiwatawanya anakuletea habari, lakini bwana sio mimi, usinielewe vibaya. Mimi nilikuwaga tu nipo kwenye kikao, lakini sikuwepo mimi mjumbe. Kaambia kumbe ndio mwenyewe ndio alikuwa mwenyekiti. Neema ya Mungu ikufunike. Neema ya Mungu ikufanyie kitu.
Uovu usiutunze. Asubuhi ya leo Mungu ameendelea kukemea juu ya uovu. Usiwe na uovu. Uovu, Mungu kwa nini anachukia Mungu uovu? Anachukia uovu kwa sababu unamnyima neema. Ndio maana anachukia. Akisema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni nani? Mwaminifu na wa haki. Ina maana ukiziungama anarudi. Sasa anakasirika. Wewe fikiria, unamkuta mtoto wako ameenda kwenye jalala pale, halafu ana peku peku. Halafu mtoto mwenyewe hajazoea peku peku. Pana mavichupa pale. Unafikiri utajisikiaje? Ukaambia utamfinya huyo. Kwa nini? Ukaambia una kwanza mahali pale sio pazuri. Mbona kama nataka kwenda ungenipatia, ningekupatia magamputi ya kwenda. Mungu ana gamputi za kuvaa kwenye maeneo ya matukio mabaya. Mungu ana kitu cha kufanya. Lakini mwisho kuna neno Biblia inasema Musa aliposhuka uso wake ukageuka. Sawa, ukang'aa, si ndio jamani? Lakini pia kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 17 unaona, nisome pale ndio tunamaliza. Mathayo mlango wa 17. 17, nisome ule mstari. Maandiko yanasema hivi, 17, nisome mstari wa kwanza na wa pili. Na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Hebu tuangalie, turudi pale ili tuone kwamba nirudi ule 34 mstari wa 29. Maandiko yanasema hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za shuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua, narudia tena, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie hapa juu ya watu wawili waliong'aa. Huyu ni Yesu kwenye mlima Tabori. Ni kamlima, sio mlima mrefu. Ukiangalia ni uko pembeni ya bahari ya Galilaya. Ukifika Galilaya pale alipobatiziwa Yesu, ukiangalia kwa hivi utaona kamlima kama kamlima sharp kameshuka hivyo. Panaitwa Tabori. Lakini hapa tunaposoma habari ya Musa, yeye kwenye mlima wa Sinai, wote wako mlimani. Wote, lakini maandiko yanasema Yesu alipofika kwenye mlima ule wa Tabori. Kwa nini alienda ule mlima? Ule mlima, watumishi wa Mungu, ni wa ajabu. Sio wa ajabu, una tabia zake. Sisi tulipanda kwenye mlima ule, ilikuwa ni asubuhi. Tulipokuwa tuko chini hapa, tuliambiwa, tuliacha gari letu lililokuwa tunatembea nalo kwa ajili ya kutuzungusha ule siku zile 20 za siku 10 za kule. Tulipofika pale tukaambiwa anayepanda kule mlimani anapanda kwa sharti lifuatalo: lazima uchukue juisi yenye sukari nyingi. Halafu tunatembea vigari ambavyo ni mlima sharp. Kwanza mlima Tabori haupandiki kivyepesi. Na Yesu alikuwa anapenda kwenda kwenye mlima ule kwa sababu hakuna watakaomsumbua. Wataendaje kule? Haupandiki kwa wepesi. Mchana ulikuwa na jua kali. Watumishi wa Mungu, tulipofika pale kwa saa 4. Ilikuwa ni saa 4 ya kwao, ambako tulikuwa kama ni saa 6, ni kama saa 5. Tulipofika pale juu tunatelemka tu, tunalakiwa na joto kali. Na lile joto kali ghafla linatengeneza uchungu wa mate. Ninafikiri hata wale wachezaji wa mpira huwa wanatema mate. Sio kwamba wamefundishwa ile mate ni machungu.
Na utatupea. Na wewe bahati mbaya nyinyi mnajitazamiaga mipira. Na yeye wenzako wanatemaga hayo mate machungu. Wewe unaiga, acha vya kuiga vingine. Ni sawa sawa unamkuta mzungu anafanya hivyo, alafu anafanya hivi. Na wewe una wakati nywele ya kipilipili. Yaani kumbe mwenzio anafanya hivi nywele zinamsongea hapa. Yaani acha kuiga vitu vingine. Unamkuta mtu anaimba hivi. Kumbe mwenzio nywele zinakuja hapa anazifanya hivi. Sasa mwenzio tena una kipara. Alafu kwa hiyo na sisi tulifika mahali pale. Mate machungu. Tulipoanza kutembea tu hivi. Mate, yani joto, kuna joto lile ambalo linatoa jasho, unafikiri umepaka glycerin. Wangapi mmeshawahi kupaka glycerin? Unaanza kuta inatoa jasho tu. Basi yani ndivyo ilivyo, unajikuta kama mpaka mwili wote glycerin. Ni joto korofi. Lakini penye joto korofi ndipo wanapofanyia maombi Yesu Kristo. Wewe unaogopa kuja kufanya maombi eti pana umbu. Pana umbu. Nataka nikwambie utaomba na Mungu atakusikiliza na atachukua pint kadhaa mbu. Kama inawezekana supakai hata dawa tu za kufanya basi watumishi wa Mungu, tulipofika hapo, ijapokuwa leo pana vibanda vitatu, tukaambiwa Elia alikuwepo hapa na Yesu alisimama hapa. Lakini nataka nizungumze na wewe juu ya tofauti ya Yesu na Musa. Musa, yani Yesu, Musa halingani na Yesu. Yani Musa ni ndugu yetu. Yani Musa, usiseme nataka kumuona Musa, kamuone Mungu. Musa tutakuaga naye tukishangaa mambo ya mbinguni. Sasa Musa, nataka nizungumze kwa sababu Musa alipata neema. Neema ndio vazi lake. Yeye Biblia inasema alipokuwa anashuka wakaiona ngozi yake ikifanyaje? Iking'aa. Maana yake ni kama yani Musa hana asili ya nuru, ila mwanga unapompiga ndipo ngozi inafanyaje? Lakini Yesu wakamuona anang'aa kama jua. Yaani Yesu sio kwamba nuru inatoka, inatokea ndani. Yesu, nataka nikwambie Yesu ni Bwana. Ukitaja Musa kaambia tunamfahamu. Yesu unakuta kila hata kuzimu kuna jua. Ukiwa kwenye hatari imetokea usitaje Musa wala Mariamu. Ukiona kuna mtikisiko wa ajabu sema Yesu. Ukiona umefikia mahali ambapo huwezi kuomba mbe Yesu. Nataka nikwambie kwa sababu Yesu kwanza yeye wakamuona anang'aa kama nini? Kama jua. Halafu mavazi yake ya kama umeme. Musa yeye ulikuwa ni sawa sawa kama ningekuwa nazungumza na wale waliosoma geography, ningesema Yesu na Musa ni sawa sawa na jua na mwezi. Jua lina asili ya nuru. Mwezi unatupiwa nuru halafu unaakisi, ndio tunaona kwamba ule mwezi, mwezi mchanga. Lakini mwezi hauna asili. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Kosea mambo yoyote ile, lakini usikosee kumtaja Yesu ni nani. Akang'aa. Alipong'aa, watumishi wa Mungu, wakati anang'aa, wanafunzi wakaogopa, wakawa karibia kufa. Tunahitaji nguvu na utukufu wa Mungu. Mungu akujaze utukufu. Utukufu katika maisha yetu. Kanisa limepungukiwa utukufu. Na kwa nini limepungukiwa? Je, kinachozalisha utukufu hakipo? Hapana. Tunachelewa kuchochea neema. Unajua Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi kwa watu gani? Kwa Israeli. Lakini ambaye hajapungukiwa nini? Neema. Ukipungukiwa neema wanakaba aisee. Oho, ukipungukiwa neema aisee wanakaba. Ukipungukiwa neema unaweza kukulaza hata kaburini. Ukipungukiwa neema yananyoa wewe. Ukipungukiwa neema, ila sisi tunajigamba. Tunasema najivunia ni nini? Chochea neema. Chochea neema, na ukichochea neema adui zako Biblia inasema wanakuja kukusujudia.
Wanapanga, wanakuja kukusujudia. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Mchana wa leo Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia panda mlimani. Baada ya matengenezo, baada ya maungamo, baada ya kutengeneza mahali walipokuwa wamekosea, Mungu anamwambia panda mlimani. Utakapopanda mlimani, jambo la kwanza, tengeneza mbao. Na wewe mtumishi wa Mungu umepoteza vitu, hebu panda mlimani. Lazima kuna gharama ya kutoa katika vile ulivyovipoteza. Japokuwa kuna neema, lakini lazima uchukue hatua ya kufanya hivyo. Mungu akubariki. Tusimame. Nikwambie, najivunia neema. Jivunie neema leo. Paulo aliambiwa neema yangu inafanyaje? Neema yangu inafanyaje? Leo neema ya Mungu inanitosha na tutosha sisi. Tutakuwa tukiimba na wewe utajiachia. Mwambie Mungu, neema yako nahitaji. Pale ulipovuruga neema ya Mungu, hata imekuwa sio sehemu yako, hebu Mungu afanye kitu. Irudie neema. Neema ya Mungu inatutosha.
Kwa mji wa mwangaza
Hapana usiku.
hapana hautapita tena. Usiku kwa mji wa mwangaza hapana hautapita tena.
Waweza inua mikono yako.
Hapana. Mungu
Mungu atayafuta machozi na hasara,
machozi hapo miaka
miaka itakoma
hapana.
usiku.
Mungu machozi yote hapo miaka
Hallelujah.
Hapana usiku, hakuna kulia tena, hapana, hakuna uchungu tena, hapana, hakuna machozi, hakuna mateso.
Neema ya Mungu ikutane na wewe mchana wa leo. Neema ya Mungu ikutane na wewe kwenye ndoa yako. Neema ya Mungu ikutane na wewe kwa uzao wako. Neema ya Mungu ikutane na wewe kwenye afya yako. Neema ya Mungu ikutane na ajenda za maadui zako. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikutane na ugonjwa wako.
Itangaze, isimame mbele yako na kuleta utisho kwa adui zako. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Neema yangu inakutosha. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili, ni mwaminifu, huwafadhili watu elfu, husamehe uovu ulio na dhambi iliyotendwa. Hawaachi wenye hatia bila kuadhibu. Ndivyo alivyo. Mchana wa leo sio mchungaji wako anayekwenda kukutana. Neema ya Mungu inaanzisha kitu kuanzia sasa na kuendelea. Neema ya Mungu ipeleke kwenye biashara zako. Neema ya Mungu ikupeleke kwenye kazi yako. Neema ya Mungu ikupeleke kwenye uzao wako. Neema ya Mungu ikupeleke kwenye huduma yako. Neema, neema, neema. Hata wale maadui zako wajilaumu kwa nini walianzisha mashambulizi. Hata maadui zako wajilaumu kwa nini walianzisha mashambulizi kwa mtu mwenye neema kubwa. Neema ya Mungu iondoe uvimbe tumboni. Neema ya Mungu iondoe uchovu wa akili. Neema ya Mungu iondoe kuchanganyikiwa. Neema ya Mungu ibadilishe wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Mchana wa leo Bwana anashuka, ashuke na kukutana na wewe. Wakati anakutana na walioko hapa mbele, tunapoweka mikono na Bwana atakuwa anafanya kitu kwako. Neema ya Mungu izime jaribio la mauaji. Neema ya Mungu izime jaribio la kuchinja. Neema ya Mungu izime jaribio la kuharibu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakutosha katika jina la Yesu. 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 Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufunike. Neema iliyo hai ikufunike katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema, neema katika jina la Yesu. Neema, neema katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutane na mifumo yako. Neema ya Mungu ikutane na hali zako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ikutane na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Navunja mashambulizi, navunja mashambulizi yote. Neema imalize mashambulizi yote kwa jina la Yesu. Toka na kuamuru na kuagiza na kuamuru na kuagiza, toka ewe laana, mikosi. Neema ya Mungu imfunike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iharibu mtandao wa shetani. Neema ya Mungu iharibu ajenda zote kwa jina la Yesu. Na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu. Neema ya Kumjia mwenye neema. Neema ya Mungu inabatilisha, inatangua, toka ndani na kuamuru. Neema ya Mungu inayeyusha vifungo vyote. Neema ya Mungu inatangua laana na matamshi, toka ndani na kuamuru na kuagiza. Neema ya Mungu inakutosha. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba hapo ulipo, usiwe mvivu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutosheleze. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Navunja kila utendaji kazi. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema katika jina la Yesu. Ewe pepo unaileta hofu ya kifo, toka. Toka kwa jina Yesu. Ondoka. Panda utoke. Huyu neema ya Mungu inabatilisha mauti. Toka ndani. Neema ya Mungu ikutoshe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu, navunja kila kazi. Navunja kila kazi. Enyi falme za giza, enyi mamlaka za giza, toka kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutoshe. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutosheleze. Katika jina la Yesu.
Giza
Katika jina la Yesu.
wangu
Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu idhibiti uovu, hila zote katika jina la Yesu.
Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu.
Yesu
Katika jina la Yesu.
mahali pa
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, yeye anazitatua.
Katika jina la Yesu. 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 Hebu muombe tunapokwenda kumaliza.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Omba
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
katika jina la Yesu.
Oh Bwana
Katika jina la Yesu.
kanipa,
Tuimbe pamoja nao uimbavyo. Inua mikono yako huko tukiimba.
Uwepo wa Mungu. Shetani akitaka kukupata wewe, anashughulika kwanza na neema ya Mungu. Ndio maana anaweza kuleta watu wakuumize, wakupatie ghadhabu na hasira, lakini lengo ni kuiondoa, kuidhoofisha neema ya Mungu. Chochea neema ya Mungu, ichochee neema ya Mungu kwa kuwa na utulivu na Mungu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja enyi roho mnaofanya kazi kwa siri, toka ndani. Enyi roho mnaofanya kazi kwa siri ndani ya mtoto huyu, toka ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka! Navunja, ninavunja, toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, toka! Na shusha damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu, toka! Na kuagiza na kukuapisha katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Na kuamuru enyi roho mnaofanya kazi kwa siri kwa watoto, toka! Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka kwa jina Yesu, toka! Na kuamuru, na kuamuru. Mungu ni moto, Mungu ni moto ulao, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashusha moto, nashusha moto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, nashusha moto katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, ni nani aliye kama wewe? Kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya nguvu zako, katika jina la Yesu, funguka katika jina. Vijana, vijana, mchukueni huyu kwa ajili ya maombezi zaidi, vijana, katika jina la Yesu Kristo. Kuwa wapi? Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri kwa ajili ya mwingi wa neema. Yeye ni mwingi, sio ana neema kidogo, ni mwingi wa neema, ana uweza mwingi. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwingi wa fadhili. Tukae.